Watu wengi sana wanauliza kitu gani kinanikwamisha, mbona najaribu kufanya kila kitu na naona vitu havitokei. Inawezekana hata wewe ni mmoja wa watu ambao unajiuliza swali hilo leo, unasema mbona nafanya kazi, mbona nafanya biashara, mbona nafanya vitu vingi, najaribu kutumia mbinu nyingi sana, lakini naona kama vile maisha yangu yako vile vile. Leo nataka nikueleze sababu nne ambazo zimewakwamisha watu wengi sana, na watu wengi ambao hawajui kwa nini wamekwama. Sababu hizi zimechangia kwa namna moja au nyingine kuwa ndio chanzo kikubwa cha wao kushindwa kutoka pale walipo na kwenda kule wanakotaka. Kumbuka kwamba kama hujui tatizo linalokukabili ni ngumu sana kupata suluhisho litakalokutoa hapo ulipo na kwenda kule ambako unatakiwa kwenda. Ziko sababu nne za msingi ambazo ningependa uzifahamu. Cha kwanza tunasema sababu mojawapo ambayo imechangia sana watu wengi kutokufika mbali, kushindwa kutimiza malengo yao ni kwa sababu ya kuwa na malengo lukuki bila vipaumbele. Yaani yeye anakuwa ni Mr. All, anataka kufanya kila kitu. Hakuna kitu ambacho kinampita, hakuna biashara ambayo inampita. Akisikia kulima matikiti yumo, akisikia kulima nyanya chungu anataka kwenda, akisikia bilinganya yumo, akisikia kuuza mitumba yumo, akisikia dagaa kutoka Kigoma atakwenda, au sato wa Mwanza atahusika. Mwisho wa mwaka unafika, ameshiriki katika biashara karibu 50. Matokeo yake ni nini? Hakuna ujuzi wote ambao ameutengeneza wa kufanya biashara ya aina fulani. Hakuna network ambayo umetengeneza ya watu wa aina fulani. Hakuna market, hakuna soko ambayo umelitengeneza la watu wa aina fulani. Ukiwa ni mtu ambaye una mambo lukuki hayakuishi, wewe leo uko hapa, kesho uko kule, kesho umetoka hapa, kesho umefika kule, umefanya hiki, umetoka, umefanya kile, hautafika mbali kwenye kutimiza malengo yako. Jaribu kuamua maeneo au eneo unalotaka kufanikiwa. Katika kitabu changu cha tabia 12 zinazoleta mafanikio nimeeleza tabia ya kwanza watu wanaofanikiwa ni clarity of purpose, kujua kusudi la msingi ambalo unalitafuta. Jambo la pili ambalo limewasababisha watu wengi sana pia washindwe kupata matokeo makubwa waliotafuta ni kusubiria kitu kinaitwa big breakthrough. Wanasubiri hatua moja tu ambayo itawafanya wabadilike ghafla. Ni kama vile waamke asubuhi wakute kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo matokeo yake nini? Kila siku hakuna wanachofanya. Ni kama vile wanasema leo sitafanya, nitafanya kesho. Nasubiria nitakapopata nifanikiwe kwa haraka. Nasubiria ile hatua moja. There is no one big breakthrough. Hapana. Mtu mmoja alisema hivi kwamba sometimes it takes 10 years to get that one day that you are looking for. Inachukua miaka 10 kuipata ile siku moja ambayo ulikuwa unaitafuta. Tafsiri yake nini? Kile unachokifanya leo ndicho kinachochangia kesho. Kwa kile ambacho unakiona kama ni big breakthrough imetokea siku moja, sio kweli kwamba imetokea siku moja, ila ni vitu ambavyo kwa vinajengwa kila siku vikatokea. Kwa hiyo usisubiri kupata hatua moja kubwa, kufanya biashara moja kubwa. Siku zote fanya kitu kidogo kidogo, taratibu taratibu, hatua kwa hatua. Hata hivi leo fanya kitu kuelekea katika ndoto yako. Jambo la tatu ambalo limekwamisha watu wengi pia kutimiza malengo yao, nasema ni tabia ya kugairisha mambo. Tabia ya kugairisha mambo ni ile Mr. and Mrs. Tomorrow. Nitafanya leo, nitafanya kesho, nitafanya leo, nitafanya kesho. Na kama wewe tabia inakusumbua sana, ninacho kitabu changu pia kinaitwa Ishinde Tabia ya Kugairisha Mambo. Nimeeleza kule aina 5 za wagairishaji, lakini kwa nini watu wanagairisha mambo, lakini pia nimeeleza ufanye nini ili ushinde tabia ya kugairisha mambo, ili uwe mtu ambaye ukisema nafanya, nafanya. Kuna watu wanajijutia hapa kwamba walitaka kufanya vitu mwaka huu hawajafanya. Kuna vitu walitaka kufanya mwaka jana hawajafanya. Kila siku anagairisha kusoma, kila siku anagairisha kufanya biashara, kila siku anagairisha kuanza kazi na kuanza kitu cha kwake. Unakuta ni mtu ambaye kila wakati anagairisha. Na Mark Twain anasema miaka 20 baada ya leo utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya kuliko yale mambo ambayo uliyafanya. Kwa hiyo ili usijutie maisha yako, jaribu kujenga tabia ya kutokugairisha. Jambo la nne la mwisho ambalo limewafanya watu wengi sana washindwe kusogea hatua na kufika mbali na kupata matokeo makubwa ni kushindwa kujenga tabia mpya au kushindwa kuacha tabia ambazo haziendani na unachokitafuta. Chochote unachokitaka kwenye maisha yako, kuna discipline, kuna nidhamu, kuna tabia ambazo unatakiwa uzijenge. Watu wengi sana wanatamani mambo makubwa lakini hawana tabia zinazosupport kile kitu anachokitafuta. Anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa au bilioni, lakini hana nidhamu ya fedha, hawezi kuweka akiba, hawezi kuwekeza, anapoteza tu muda. Unakuta watu wanataka vitu vikubwa lakini hawataki kujenga tabia zinazoendana. Kwa swala kujiuliza ni kwamba je, katika unachokitafuta kuna tabia gani unatakiwa kuijenga, lakini pia kuna tabia gani unatakiwa kuiacha? Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment ili tuendelee kujifunza zaidi kwa pamoja. Je, ni tabia gani ambayo unafikiri imechangia wewe kutofanikiwa katika malengo yako yaliyopita, na ni tabia gani unatakiwa uijenge ili ufanikiwe katika malengo yako unayoyatafuta? See you at the top.